Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
So kutokana na kutrendi kwa video ya Marioo na Paula, kuna vitu vingi ambavyo vimeibuka na watu wanavizungumzia kwenye mitandao ya kijamii kulihusu hili huba. Na Juma Lokole kama mmoja ya watu wa karibu sana wa Paula, yapo mengi ambayo ameyafunguka kupitia kipindi cha Mashamsham, kaandika za ndani kabisa akidai Paula ni muda sasa yupo na Toto Badi na wala penzi lao sio la leo la jana, wana miezi kama 8 wanadeti hivi. Kwa mujibu wa Juma Lokole anatutonya wawili hawa tulikuwa hatujawashtukia tu, ila wana muda wanadeti. Na sanjali na kufanya hivyo pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kashare vile ambavyo Marioo na Paula wameforiana, yani kila mmoja akamfollow mwenzie, lakini pia akatujuza akisema, jamani, hili penzi lina miezi 8 kama mlikuwa hamjui. Ninajua nisemacho na ninamalizia na tunamzaria mtoto wa kwanza. Sasa Juma Lokole anatutonya akidai haya sio mapenzi tu kama mapenzi ambayo watu wameyazoea ya kumegana kisera na kuachana, bali Paula ana ndoto za kumzaria Marioo mtoto wake wa kwanza kabisa, na anatutonya miezi 8 wapo kwenye mapenzi. Lakini pia mnafahamu Marioo alikuwa kwenye mahusiano na Mimi Mars. Mapenzi yao yalishamiri sana kabla ya jini mkatakamba kupita pale kati na kuharibu mahuba yao. Lakini pia Paula tayari toka ameachana na Rayvanny zilikwisha kusikika skendo na story mbalimbali. Mwanzo alitajwa kutoka na Jay Melody, lakini baadaye ikaja kusemekana yupo na Jux na finally ameangukia pia kwa Marioo. Sasa wadau mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na hiki kitu na yasoma wakati huo huo pia nakupa fursa wewe uliotenga muda wako kupita hapa kunifuatilia, unayo pia fursa ya kufanya the same. Fanya hivyo kupitia hapo kwenye comment section na kuahidi nitapita kusikia ya kwako. Kuna wewe amesema he, kwa hiyo imemuuma sana si ndio? Ndio maana kaamua kumuonyesha Marioo. Kuna mwingine anasema Marioo akimaliza atupe mpira kwa Jux au yeyote yule, kikubwa wasanii wetu hakikisheni makario yanawaka moto, kacheze rungu mpaka kajue wanaume sio shida zao. Hizo sehemu za siri zinateseka sana mpaka aikumbuke shule. Huyo anasema kwamba atateseka Paula mpaka aikumbuke shule. Kuna mwingine pia amesema penzi la bado mwezi mmoja liingie reba. Ehe, sasa huyo anatia nuksi, anasema baada ya mwezi mmoja penzi la Marioo na bibie Paula litapitwa na jini mkatakamba. Kuna mwingine hapa anasema mshauri anko wako asishindane na wanaume. Hakuna mwanaume maraya bali kuna wanawake maraya. Deti na watu deti na watatu uone jina la malaya litakavyokuandama. Yeye akae chini atulie, ajidai eti yeye yuko penzini. Mbona hakuposti kabla ya Forever haijatoka? Alisubiri arudiwe kupigwa na kitu kizito. Sasa hivi anahaha kushindana. Du, sisi watu tuliosoma Cuba tunaelewa na stress basi inatosha. Kuna mwingine pia amesema Juma unamdhalilisha sana huyu Paula, ila yeye mwenyewe hajui, anaona Juma anampenda. Huyo kasema hivyo. Lakini pia kuna mwingine sema wabongo kwa kiki tushastuka. Lakini kuna sema hata ikiwa lina miaka 10 sehemu zake za siri ndio zinateseka, wala hayatuhusu. Of course wengi hawajapenda kitendo cha Paula kuingia kwenye mapenzi na Marioo, na hasa hasa baada ya kuona Fahyma kwa upande wa pili ana trendi akiwa na Rayvanny. So wengi wanaamini ameingia huko just kumkomoa Rayvanny. Kuna mwingine sema so Paula akimfollow mwanamuziki basi wapo kwenye mahusiano. Anayetembea na Paula sasa astuzi. Rayvanny haumii, wacha create kiki za hovyo, ni msimu wa Ramadhani. Huyo kasema hivyo. Kuna mwingine sema haya aku kazieni swaumu. Kuna mwingine sema tunajua hiyo Wala haitushtui. Kuna mwingine sema sasa mbona mnalazimisha tuamini, tumegoma, haya sio mahusiano. Yes, wengi wanaamini hakuna mahusiano kati ya Paula na Marioo, bali ni kiki. Ukitizama hata hiyo mikao yao haionekani kama ni watu ambao wana ukaribu kiasi hiko. That's why wengi wamegoma kukubali na wameendelea kutupa lawama wakidai Paula kafanya makusudi mazima kuonekana karibu na Marioo ili tu kumuumiza roho Rayvanny ambaye kamtema na hakuweza kumshirikisha kwenye video ya wimbo wake. Na mwingine amesema yani wewe Juma nimekushindwa, umesha zoom. Kuna mwingine amesema endelea kuficha, maana hakuna mwenye shida anashindana na mtoto wa mtu. Aha, watu wanatoa comment kwa wingi sana wakionekana kutokupendezwa na kitendo cha Juma Lokole kumexpose Paula kutembea na Marioo, wakidai hamsaidii kuonekana kwamba ame move on na yuko na mtu mwingine, bali anamcreatia a bad image kwa watu, na watu wengi wataendelea kumdharau kwamba amekuwa jamvi la wasanii, kila msanii ambaye anataka femi anapita na yeye. Yes, kitendo cha yeye kuachana na Rayvanny na kuingia kwenye mahusiano kadha wa kadha japo ya kufikirika kimeonekana kuwauzi watu wengi sana ambao wameendelea kutoa komenti zao wakiamini kwamba Paula anazidi kupotea, na wengine wakitupa lawama kwa mama yake mzazi bibie Kajala ambaye wanaamini amekuwa influence kubwa sana kwenye kila kitu kibaya ambacho kinamfika Paula. Wanakwambia mwana mwelevu ni zawadi kwa babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamawe. Sasa kila baya ambalo analifanya Paula, basi lawama zote hutupiwa Kajala, hasa hasa tu kwa sababu ya lifestyle ambayo pia yeye amechagua. Amekuwa akipata lawama mingi sana kutokana na ukuaji wa Paula, lakini hata hivyo yeye haimshughulishi, maana sio shida zake, na always amekuwa akiangalia kile ambacho kinampa furaha yeye na binti yake Paula. Sasa hizi drama zote zinadaiwa kuja baada tu ya uwepo wa video ya Forever ambayo Fahyma kashiriki kama Vixen na Rayvanny akampa promo za kutosha. Je, unahisi yote haya hii yametokana na hicho kitu? Tafadhali funguka hapo kwenye comment section, nitapita kusikia maoni yako. Endelea kusubscribe, like, comment, lakini pia tafadhali share na wengine waje kujumuika na sisi kwa pamoja tuyajue yote yanayojiri hapa Bongo. Kwa sasa sina la ziada. Bi Aisha nikutakie siku njema na kwa heri.